Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtangazaji wako hapa ni Alhabib Zani aka Nurdin Hassan Zani, na leo insha Allah nimetembelea ofisi ya Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya. Nimekutana na Sheikh Abu Hasanat pamoja na Sheikh Arafat Abdallah, na leo tutakuwa na maswali moja mbili ambapo kwamba watatujuza mashekhe hawa. Kwanza kabisa watuambie ni kitu gani ambacho kwamba kinawafanya wapeleke mkate nyumbani, kisha pili watuambie kazi yao hii ambayo kwamba wanaendelea nayo ina manufaa gani katika jamii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani tutaanza na Sheikh Arafa Abdallah. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza kabisa wewe ni mmojawapo wa Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya.
Ndio.
Na leo mimi nimesema acha nitembee huku Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya nijue hali za mashehe. Hali za mashehe. Hebu tueleze shekhe, ofisi yenu hii ina deal na kitu gani?
Kwanza nasema nashukuru kwa maswali yako ambayo kwamba umeulizia. Cha kwanza, ofisi yetu hii ya Kauthar tunadili masuala ya tunafanya rukia.
Naam.
Rukia ni zenguo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelipitisha yeye mwenyewe kama kiongozi wa Uislamu.
Naam.
Maana ni tiba ambayo kwamba inastahili. Pia chengine ni kwamba katika changamoto ambazo kwamba zinapatikana kwenye tiba hizi
Naam.
ziko nyingi sana, lakini kulingana na muda ambao kwamba tuko nao, nitampisha ndugu yangu Abu Hasanat atuelezee zile changamoto mbili tatu ambazo kwamba tunapitia katika ofisi hii, kisha baada ya hapo tutaenda kujitayarisha masuala ya Ijumaa inshallah.
Naam. Naam, assalamu alaikum Sheikh Abu Hasanat. Hawa watu kwenye mtandao wanakujua kama Sheikh Abu Hasanat ama uko na jina lingine maalum ambalo walitumia katika harakati zako za kidawa hizi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina maarufu katika harakati hizi za kidawa ni jina la kawaida tu ambalo ni Abu Hasanat. Abu Hasanat limekuwa maarufu kwa sababu watu wengi wananifahamu na jina hilo, na ikiwa tumeasisi kituo hichi cha tiba Quran na Sunna, ambapo ni ofisi ya Kauthar Ruqya Shar'iyya au Kauthar Ruqya Center, yote ni sawa.
Naam. Naam.
Naam, kusudio letu liyahfadhu almuslim aqidatuhu wa dinuhu, ili Waislamu na Muislamu ahifadhi, alinde imani yake na dini yake, ndio kusudio la kituo hiki, kwa sababu mtu atashikika na matatizo na Mwenyezi Mungu ameyaweka hayo matatizo.
Naam.
Ushaona? Je, yakishamfika yale matatizo ambayo kwamba kwenye vipimo na vya kimaabara vya kihospitali havionagi kitu, yaani vipimo vinafanywa, damu inachukuliwa, labda choo kinachukuliwa na sampuli mbalimbali na hata vinofu kukatwa ili kupelekwa kwenye vipimo mbalimbali, ima kwenye hospitali kubwa ndani ya nchi ama hata India, lakini majibu anarudi kwamba hakuna kitu, yaani hakuna nini, ugonjwa.
Naam. Naam.
Tunafahamu kwamba kuna ulimwengu mwingine ambao kuna fani, kuna ilmu ya sihir, na sihir wanachuoni wanasema kwamba ilmun la yudraku bil hawas, ni elimu ambayo kwamba haiwezi kudirikiwa kwa visio, yaani hatuwezi tazama kwa macho wala kusikiza wala kuramba tukasema hapa kuna uchawi, bali ni jambo lipo na haliwezi kuonekaniwa kwa vipimo vya aina yoyote.
Yarhamkallah. Naam. Naam.
Ndio sababu Mwenyezi Mungu akatuambia, wa imma yanzaghannaka mina shaitani nazghun fasta'idh billah, taka ulinzi wa mara moja kwa nani?
Fasta'in billah.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Allah.
Kwa kusudio la kitu hiki na kituo hiki ni kwa Waislamu kuweza kulinda imani zao juu ya giza la ushirikina, watu kwenda kufanyiwa tambiko za kishirikina ili kutatua magonjwa ya kiuchawi.
Leo kuna ukimwi wa uchawi, kuna kansa ya uchawi, yaani kuna magonjwa ya kitazamo ni ya kawaida, lakini huwa ndani yake yana msukumo wa nini?
Wa uchawi.
Wa uchawi. Kwa hiyo inshallah letu kubwa ni kuwahamasisha watazamaji wetu wanaofuatilia channel hii ya Kauthar TV 24 hours ya kwamba sehemu hii ni sehemu ya kuungwa mkono na kusapotiwa, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya waumini na Waislamu kulinda imani zao. Hilo ndio lengo kubwa. Ama katika fungu la dunia, hii ni kawaida, hii ni kawaida. Hata mujahid anapoenda kule, ikipatikaniwa ghanima ile inasimamia dunia yake, ile ghanima hazikusanywi zikatiwa moto kama umma zilizotangulia, bali zitagawanywa wale mujahidun ili wasimamishe nini? Dunia yao. Kwa hivyo sisi tuko hapa, kwanza lengo kubwa ni kuichunga tauhid, kuondoa bidhaa zote kwenye tiba, kuondoa mambo yote ya uzushi ya falaki na mijarabati, na kuwathibitishia watu uwezekano wa mtu kupona kwa Qur'ani na mtu kupona kupitia dua za Mtume alayhi salatu wasallam, pasi na kuziandika kwamba ziandikwe mtu atoke kwenye jichupa hivi akanywe, ama ziandikwe mtu ashoneshe nao avae.
Ndio. Salatu wassalam.
Yani dua ile anasomewa mtu kwenye masikizi yake anasikiza, na huko anapata shifa. Kwanza watu walikubali hili kwa sababu wengi hapa wamepona, na wale wanaofuatilia nafikiri wameona mikanda yetu mingi tumeposti hapo kwenye hii channel, namna watu wanavyosoma Qur'an na namna majini wanavyotoweka.
Naam.
Hii ndio uzito wa Qur'ani, na kwamba ofisi hii ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, na vile vile pia fungu la dunia lipatikane tupate kuishi.
Wa ta'ala. Naam.
Naam,
Sheikh, katika masala hayo ya tiba tumesema hapa kituo hiki kina deal na masala ya sihri na masi za shaitani, sio?
ndio, ndio, naam,
Juzi katika pita pita zangu kwenye social media hizi nilimpata mmoja wa mashehe akisema ya kwamba kuna kitu kinaitwa chuma ulete.
naam, naam,
Chuma ulete katika jamii yetu hii, wale watu ambao kwamba wanatumia ushirikina fulani kwenda kupora pesa za watu.
naam,
Akasema tiba yake watu watafute ndulele. Ndulele ni tunguja, tunguja zile pori zile.
tunguja mwitu, naam,
Ehe. Sasa katika kutafuta tunguja zile, achukue tunguja moja aweke sehemu ambapo kwamba yuweka pesa zake.
naam.
Kisha baada hapo yule chumulete ama jini wa chumulete hatokuja. Hii waizungumzaje hii?
Hii kwamba mtu achukue ndulele au tunguja mwitu aiye kwenye draw yake, anaweka pesa zake za biashara, kwamba itakuwa ni kinga ambayo itamsaidia yeye kwamba yule chuma uleta asirudi tena, si ndio? Wallahi, hii ni dawa. Ni nini? Ni dawa. Mfano, je, inawekwa ina matamshi yoyote ama inawekwa tu bismillah, labda kama ulivyosikiza, ama labda kuna maneno yoyote unatamka, ama yale sema tu uweke?
Kulingamana na ile clip venye iko, yeye tu alisema chukua tunguja, nenda ukaeke kwenye pesa yako, nenda ukaeke kwenye biashara yako, ama mti wa mtunguja panda kwenye mlango wako, basi hakuna mshirikina, hakuna mchawi ambaye kwamba atakuja kugusa kitu, lakini hakuna neno lolote ambalo kwamba alilisema.
Naam, naam. Hii itakuwa miongoni mwa shirki, kama ule mfano mti ambao masahaba walitaka wakati wa Mtume na wao waangike panga zao ili ziwe na makali, ziwe na yani akirusha akosi.
No.
Sawa sawa. Ndio Umar bin Khattab akaja akaagiza kwamba mti ule ukatwe kwa sababu ni mzizi wa nini? Wa shirki.
Mashirki.
Sasa itakapoifikia kwamba sasa unaweza kupanda ule mti mlangoni kwako ama kwenye mbele ya nyumba yako, au kama vile wanavyosema mbaazi upandwe karibu na boma, kwamba au mkonazi upande karibu na boma, ikawa sasa iwe ni kinga kwamba mashaitani na wanga hawafiki pale. Hii ni miongoni mwa shirki. Hii ni miongoni mwa nini? Mwa shirki.
Mashirki.
Anatakiwa mtu an yatawakkala ala Allah, amtegemee nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kwa sababu tukishaweka kwamba ndulele, tukishaweka pale sisi tumaleta hata kuja tena, basi ulimwengu wa dua utatupiliwa mbali.
Naam.
Kwamba mtu akiamka asubuhi asome dua, kwenye biashara yake atoe sadaka, ambapo ni ibada hizi, asome Qur'ani, hizi zitawekwa kando, tutaweka tunguja pale sisi, tuendelee mambo yetu, tutapanda mitunguja karibu na nyumba zetu, tuendelee mambo yetu.
Ndiyo.
Badala ya kutaka ulinzi kwa Allah, tumeweka ulinzi wa nini? Wa miti, ambapo huu haufai.
Watunguja. Ndio.
Lakini kama itatumika kama dawa, sasa ule mtunguja kwamba hii ni dawa, sawa, bismillahir rahmanir rahim, umwage mwage pale, mambo yaishe, ile tatizo likuondokee, sawa. Lakini tukisema sasa tumeweka hasa kile kitu chenyewe pale kikae pale, sisi kuswali mbasi, dua mbasi, hakuna tena, hii haiingii kwenye mizani ya sheria, isipokuwa itaingia kwenye makosa
Kwa hivyo tuweza kutumia mtunguja lakini kutarajia ulinzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kwa Mwenyezi Mungu. Aiyo, naam,
Tumie mtunguja kama dawa, si?
kama dawa.
Mashaallah, jazakumullah khair. Haya maswali mawili matatu ambayo kwamba tumeulizana yatakuwa na faida kwetu, na pia nilikuwa naomba uwaelezee wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Kauthar 24 Hours, eneo mahsus ambalo kwamba nyinyi mwapatikana ama twapatikana.
Naam, nafikiri kituo hichi sasa hivi takriban kina mwaka wa 7 hapa, na kama hujafika wa 7 basi unawadia, uko karibu kufika. Naam, kina miaka hapa. Kwa hiyo nafikiri watu wengi na wakazi wengi wanafahamu pale Kauthar Ruqya Center inapatikaniwa. Makao makuu ni hii barabara ya Shell Beach, New York. Shell Beach katika mtaa wa New York, jengo ambalo kwamba linaitwa Boston. Kwa wakazi wa mjini wakivuka feri wanaabiri tuktuk au pikipiki, wanasema nataka New York. Akifika New York atapata nambari zetu za simu kwenye mkanda wake huu, atatupigia, atatupata.
Naam.
Na kwa wakazi wa Kwale County basi ni Likoni. Likoni, abiri pikipiki yako au bodaboda yako yoyote, mwambie nipeleke New York Mnarani, utafika kwenye ofisi ya Kauthar. Na vile vile kuna branch ambao kwamba ndugu Arafat atatoa maelezo pale ilipo inshallah, ili watu wapate kufaidika.
Ndio. Branch hii ya Kauthar Ruqya Center inapatikana barabara ya mchanga mwisho wa Kabro, ama kwa wale wakazi wa Kwale County, wa Mombasa County, wale ambao kwamba wa Kwale County wanashuka pale Shikadabu, barabara mchanga, wanaenda ndani moja kwa moja mpaka mwisho wa Kabro.
Naam.
Kupitia hizo namba zetu insha Allah maelezo mengi yatapatikana hapo. Naam.
Naam, naam, ahlan wa sahlan, masha Allah, jazakumullahu khairan. Kwa wakazi wa Kwale County na wakazi wa Mombasa County, mmeelezewa ya kwamba kama unataka kwenda katika branch yetu ya pili pale barabara ya mchanga, basi ukitoka pale kuna hiyo fire station hapo mbele yake kuna Diani Hospital, kuna barabara ya Kabro inaingia ndani almaruf Shonda. Ukifika pale unatembea kwa tuktuk kama pikipiki mpaka mwisho wa Kabro. Ukifika mwisho wa Kabro, basi umefika katika branch yetu mpya ya Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya. Na branch ofisi kuu ya Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya pia ustadh ameelezea ya kwamba inapatikana maeneo ya Shelly Beach, barabara ya Shelly Beach, New York Mnarani. Kuna mnara mpya opposite ya mnara kuna mjengo ambao kwamba uko na ghorofa moja unaitwa Boston. Hapo ndipo ambapo kwamba inapatikana Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya office na channel yetu hii pendwa ya Kauthar 24 Hours TV. Karibuni nyote, mimi ni Nurdin Hassan Zani. Salamu alaikum wa rahmatullah.